Karibu tupitie katika kurasa mbalimbali ndani ya magazeti leo Julai 28, nini ambacho kimeandikwa. Tuanze moja kwa moja na gazeti la Mwananchi. Kubwa, kiama vigogo wa mashirika watakiwa kujiandaa kwa mabadiliko na tathmini ya IVA, na Mchechu agusia masharti mapya kwa watendaji pamoja na bodi. Kwa kina zaidi utapata hapo kuhusiana na taarifa hiyo. Naam, hilo likiwa ni kubwa. Kinana asema acheni kutunga sheria za kukera watu. Gharama za fidia kesi ya bandari sasa kaa la moto. Jela miaka 13 kwa kumkata mkewe viganja. Ni taarifa hiyo kutoka kule Mtwara. Vipanga wa sayansi kuula ufadhili wa Samia. TANESCO yaweka rekodi faida yake ikifikia shilingi bilioni 109. Kina Mdee walidharau wito wa kamati kuu. Lakini kuhusiana na masuala ya afya, una matatizo ya nguvu za kiume, huduma kuzibua mirija kuanza kutolewa nchini. Haya, ndo gazeti hilo la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele hii leo.
Naam, tutazame ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Mwananchi. Nipashe inaandika JKCI kutibu tatizo la nguvu za kiume yaamua kutoa matibabu ya kibingwa. Wataalamu wasema tatizo hilo liko katika mishipa. Kwa hiyo tatizo la nguvu za kiume litakuwa ni miongoni mwa matatizo yanayoshughulikiwa na JKCI. Wataalamu wanasema ni tatizo ambalo lipo katika mishipa. Kwa hiyo pengine ni habari njema kwa wale ambao wana hiyo changamoto. Jela inakuita usiposomesha mtoto. Bilioni 6.7 za tengwa ufadhili wa Samia. Taarifa hiyo kuhusu elimu tapata hapo pia. TMA yatoa tahadhari ya upepo mkali katika mikoa 11. Kesi ya kina Mdee, mjumbe wa bodi ya Chadema adai kortini kwamba hawajui wabunge 17. Manake yeye anawajua wawili tu kati ya wale 19. Hao wengine anasema hawajui. Haya. TANESCO yasema mita janja za umeme mbioni kutumika. Na kwa kweli katika jambo ambalo linashangaza katika ulimwengu huu wa mapinduzi makubwa ya sayansi na teknolojia, unanunua umeme vizuri kabisa kidijitali kwenye simu yako ya mkononi, lakini sasa kwenye kuingiza huo umeme inabidi uende pale pale upande pale kwenye mita uanze kuandika zile namba. Sasa inabidi tufikie hatua ukishanunua ule umeme basi unaweza kuingiza kabisa moja kwa moja kwenye mita yako na umeme ukawaka kama kawaida. Kwa sababu sasa unakuwa umetoka kwenye digital unaenda tena kwenye manual. Mambo yanakuwa ni changamoto, lakini hili pengine linaweza likaleta ahueni ama likaleta suluhisho kwenye jambo hilo. Tukiachana hiyo, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Nipashe Habari Leo.
Samia amtaja Nyerere uwekezaji rasilimali watu, ndio taarifa kubwa hapo. Mashirika yatakayofutwa hadharani mwezi ujao. TIPA yakabidhi gawio bilioni 2.5. Kwa hivyo mashirika hayo ambayo yatafutwa yatawekwa wazi mwezi ujao, si mbali. Wiki ijayo nadhani tutaingia mwezi wa 8.
Yale mashirika ambayo yanaingiza hasara ama hayaleti faida. Nadhani sidhani kama kuna haja haya mashirika kuendelea kuwepo kama yanaingiza hasara ama yenyewe uwepo wake hauna faida.
TANESCO yapaisha mapato na yajizatiti mita janja. Zipo hapo taarifa nyingine zikieleza Kinana aonya madiwani sheria zinazoumiza, na vituo vya petroli vyatoa ona hapo haionekani vizuri, lakini ni miongoni mwa taarifa ambazo utapata hapo katika gazeti hili la Habari Leo.
Haya, sawa. Tukiachana hiyo, tuangalie ukurasa mwingine tuone kuna nini baada ya Habari Leo. Sasa ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Kinana ajibu mapigo sakata la bandari, na TANESCO yaandika mafanikio ya 2021-2022, uhaba wa damu waitesa hospitali ya Bombo, mataifa 30 ya washiriki maonesho ya wakulima 88 kushiriki. Itakuwa
kule Mbeya.
Kule Mbeya. Na habari njema kwa wanaume wenye jogoo lisilowika.
Haya, huyu mhariri bwana. Eti jogoo lisilowika. Sawa, najua wanaume wakisikia hivyo wanaelewa. Hizo ni habari njema kwao. TANESCO yaandika mafanikio na tumeshaiona hiyo taarifa. Vifo vya wajawazito vyadhibitiwa kule Rungwe. Samia azidi kuipaisha Tanzania kimataifa, aleta marais 6 nchini, kwenye makala hiyo ambayo inahusu masuala ya kimataifa. Tukiachana hiyo, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Uhuru kubwa, CCM yajitosa kutetea waendesha bodaboda. Majaliwa ahamasisha uwekezaji viwanda. Bwawa la Nyerere kuleta mageuzi upatikanaji wa umeme. Wahukumiwa kifungo cha maisha kwa ubakaji wa watoto. TAPSOA yasisitiza mafuta yako nchi nzima. Serikali ipo makini kulinda maslahi ya wananchi, Msigwa asema hivyo. Na TIPA yaikabidhi serikali gawio la bilioni 2.5. Tunahitimisha hivyo na gazeti la Uhuru kwa sasa. Tuangalie taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.